Kitu tunachokiamini siku ya Jumamosi kinakwenda kutokea pia. Uongozi wenu ni sikivu, mliudai burudani na jana wote ni mashuhuda. Mkali wetu wa Tabulele tayari ameshawasili Tanzania, na jana usiku ule ule tulimwambia hauna nafasi ya kulala, umekuja kuwapa raha wanayanga. Tukampeleka moja kwa moja nyumbani kwa kijana wetu Harmonize, tukamkabidhi pale, na hivi ninavyozungumza nikiwa nakuja nimeongea na Harmonize na ameniambia tayari ngoma imekamilika. Usiku wa leo kwa mara ya kwanza wanayanga mnaweza kuanza kupita mtandaoni mkaisikiliza Tabulele. Ujue mlikuwa mna kipande, sasa mnasikiliza hakiendelei. Sasa hivi tuna nyimbo nzima. Yaani ile nyimbo ni nyimbo ambayo kimsingi tumeitumia kwa ajili ya kusema watu, na tumewasema sana mule. Na yule mkongo tulimwambia imba unavoimba kikwenu, kumbuka kusema hamsa, ndio muhimu kwenye nyimbo. Na yule mkongo ni mtu muungwana, akawa anaimba kidogo anaweka mkono, anaimba kidogo anaweka mkono. Kijana wetu wa nyumbani alipopokea nyimbo, sitaki kuwasimulia. Harmonize kwanza nyimbo ilivyoanza tu akakoa, na alivyokoa tu tukapiga la. Bwana, walikuwepo jana wananchi usiku. Yaani sisi kazi yetu ilikuwa ni kusema tu la. Harmonize alivyoanza kukohoa tu tukapiga la. Hatukumpa nafasi na yeye apumue. Nikohoe kidogo. Haya, twende 1 2 3. Kwa hiyo usiku wa leo, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, wanayanga wale wenye headphone zenu mtakuwa mnatembea mnakula tabu. Na uzuri wa hii nyimbo, kama una kasabufa kako nyumbani kwa leo, usisubiri mpaka pakuche, subiri saa 7 usiku pale. Sasa hii lakini wewe una uhakika umeshalipa kodi, sio kodi ibakia wiki mbili ukafanya ifujo, utakuja pale klabu kunilaumu. Subiri saa 7 usiku, washalala pametulia, alafu weka sabufa yako mpaka 30 pale, funga mlango, weka Tabulele, wewe nenda katembee. Yaani wewe inajirudia. Wakija kugonga mtu hayumo, wanakutana na la. Yaani na wao wakiwa wanagonga wanajibiwa kutoka ndani huko la. Ndio kazi vitu ianze kuifanya usiku wa leo. Nyimbo yetu tayari, na ile nyimbo ni mali yetu wote wanayanga. Yaani wewe ukiwa nayo kwenye simu, uko nayo hata kwenye daladala ukipanda, kama daladala lina bluetooth mpelekee piga Tabulele. Ni haki yetu, tuitumie nyimbo ile kadri inavyowezekana, ni yetu. Maana yake tutaanza usiku wa leo, kesho Jumamosi na kuwa kilele tunaizindua Benjamin Mkapa, alafu tunaendelea nayo. Bahati mbaya watu wenye roho mbaya sasa hivi wamekaa, roho zimekuwa nyeusi, jambo haliwahusu, wanaomba hawa Yanga wanatukera kweli, wafungwe. Yaani wanakesha usiku na mchana, lakini Mwenyezi Mungu fundi. Jumamosi mechi yetu saa ngapi? Saa 1, si ndio? Saa 10 tunawaangalia wao kwanza. Yaani raha ya Jumamosi kwanza tunawacheka, afu tunaenda kuchekelea. Ndio raha ya Jumamosi. Wakati wakisubiri umbea wa saa 1, ikifika hiyo saa 1 hawatamani kuwa macho. Watu wabaya wanakutana nao wale. Mwarabu kashonwa kwake, wewe unamfuata kwake. Hiyo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kama una kolo jirani yako, mtafutie turubai. Jumamosi saa 1 msimamishie. Simba tayari. Kwa hiyo tutapata wakati wanatuombea dua, sisi tunasubiri saa 10 Jumamosi. Alafu wakati huo wana Yanga tutakuwa tuko Benjamin Mkapa. Tushajaa, tunapeana tu matokeo pale pale uwanjani.
Bwana, la kwanza tunapiga la. Na kwa sababu hawajiwezi, unaweza kushangaa mnara wakasimama. Si mlimsikia kocha wa Namungo hapa alisema siku hizi hatupati shida, Yanga wameturahisishia. Yaani wewe unachukua tu video ya mechi unaangalia, unakopi na kupesti mkono. Yaani upati shida kwa sababu watu ni wale wale. Max alikuwa anapita wapi huku? Miaka mingapi? 45. Panga kijana wako kule. Right? Yaani uumizi sana kichwa. Si ndio bwana? Kwa hiyo sisi tusibishane nao wanapotuombea dua mbaya, kwa sababu wao wana jambo lao tena. Sisi focus yetu twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi. Tukijaa pale kwanza itakuwa raha, tuko wengi, tumependeza, tumevaa misuli yetu, alafu tunapata matokeo yanatupa raha. Hiyo itakuwa raha mara mbili yake. Kwa hiyo wana Yanga niwaombe, neno langu la mwisho kwenu, tukate tiketi mapema, na inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia uzima, akituamsha salama siku ya Jumamosi, usiwe na mzunguko mwingine wowote. Tunakwenda Benjamin Mkapa. Mechi ni tarehe 2. Maana yake wewe huna sababu. Yaani kama unadunduliza imeshafika mwisho wa mwezi, kibunda unacho. Si ndio? Kwenye kile kibunda chako cha mwezi toa 5,000 yako, chukua tiketi. Jumu sio mwenzetu. Kwa sababu Jumamosi sisi tunakwenda kwenye mapambano makubwa. Al Ahly afungwi fungwi tu hivi hivi. Anafungwa taifa kama Yanga lilikuwa limeungana. Tukizungumza kwa lugha moja, yaani wakiwa wanaingia tukupasha, wakituona wana Yanga tushachangamka pale uwanjani, wanajua hapa leo kivumbi na jasho. Lakini kivumbi na jasho cha watu elfu ngapi? 66. Hakiwezi kuwa kivumbi na jasho. Lazima tujae, tushangilie, ndio kivumbi na jasho kinasimama. Kwa hiyo nawaomba wana Yanga, Jumamosi ukiamka usiwe na mzunguko wowote, wahi mapema Benjamin Mkapa. Ukiwahi unawahi kupunguza zile bugdha za kuingia uwanjani, na ukishaingia ndani we hautakuwa mnyonge. Utakuta wanayanga wenzako, lakini utamkuta DJ Ali B yuko pale, utamkuta Tabulele yuko pale, utakuta wasanii wengine wako pale wakikugea burudani. Fumao Mshairi yupo hapa, atatugea burudani. Jim Manzaka yupo hapa, yupo anatugea burudani. Tunao wasanii wa kutosha wa kutugea burudani kutoka asubuhi mpaka inafika saa 1. Kwa hiyo ukiamka tu Jumamosi, acha mizunguko mingi. Kama una mke muage, una mume muage, mwambie leo ndoa yangu iko wapi? Kwa Mkapa. Mimi na wewe tutakutana. Na ukiona uelewi mbebe. Alijua kuna wenzetu wamepata mkosi. Unakuta tu mtu ni mwanaume kaamua kwenda kuoa kolo. Kwa hiyo inabidi amuache nyumbani. Ila ukiona uelewelewi na wewe mbebe. Usikubali mkeo akaishi kwa mateso. Mchukue njoo naye kwenye raha. Kwa hiyo ushindi wetu utaanzia kwa sisi kujaa Benjamin Mkapa. Ushindi wetu utaanzia kwa sisi kwenda kuwa support wachezaji wetu. Sasa nimewaambia kuna watu wana roho nyeusi wanatufuatilia fuatilia na kutuombea mabaya. Dua yoyote mbaya jibu lake ni dua njema. Anayekuombea mabaya wewe omba mema kwa Mungu. Acha dua zikashindane hapo juu, si ndio bwana? Sasa kesho siku ya Ijumaa ni maalum kabisa, ni siku maalum kabisa ya wanayanga kufanya dua, kuiombea dua timu yetu kwenye mchezo wa Jumamosi. Dua hii inaanza kwa levo ya mmoja mmoja, kwa levo ya matawi, kwa levo ya vikundi, kwa levo ya kukutana pale makao makuu Jangwani. Yaani kama utaamka asubuhi utaona kuja pale Jangwani ni mbali, hapo hapo nyumbani tia nia yako, muombe Mwenyezi Mungu awatie nguvu wachezaji wako Jumamosi wakakupe raha. Nyumbani huko peke yako unaona shida, nenda kwenye tawi, wenye vitu wa matawi mko hapa, iteni wanachama wenu. Inaweza ikawa asubuhi, ikawa mchana, ikawa jioni, mtoka kwenye mihangaiko, waambie mkitoka kutafuta tukutane kwenye tawi. Jioni pale pale magharibi mnapiga dua ya kuiombea timu yenu.
Jioni nawapa shida, nendeni majumbani, kuleni, shibeni, rudini kwenye tawi mzungumze, fanyeni dua. Hakuna kinga kubwa itakayotuokoa na mahasidi haya yanayoendelea kama kufanya dua. Tuombe dua kwa timu yetu siku ya kesho, na kwa ambao watabahatika kuja makao makuu ya klabu pale tutafanya dua kubwa, na mnafahamu tunazo zawadi za ng'ombe ambazo tulipewa na Mheshimiwa Makonda kwa mapenzi makubwa ambayo yuko nayo rais wetu wa klabu Engineer Hersi Said. Ng'ombe wale siku ya kesho tutakwenda kuwagawa kwenye makundi tofauti tofauti. Lakini kundi la muhimu tumesema tutatoa misaada kwa vituo vya watoto yatima na watoto wasiojiweza. Naye anakwenda kusambaza huko ni sisi wanayanga tutakaokuja makao makuu. Tukija kwa wingi pale tukafanya dua yetu pamoja pale kuanzia majira ya saa 5 kamili asubuhi, kila mmoja kwa nia yake atakuja, mimi na kituo cha watu yatima kipo wapi, naombeni nikatoe sadaka yangu. Tunakupa, unakwenda. Sasa wewe ukienda kula nyama ya yatima, shauri lako. Sitakupa bwana, mimi nina kituo kiko Mbagala cha watu yatima, nataka niwapelekee sadaka ya Yanga, tutakupa upeleke. Kwa hiyo kesho ukipata nafasi ya kuja makao makuu ya club, tutafanya dua na tutatoa sadaka ambayo tunataka isambae kwa vituo vingi, ili kesho watoto hawa wanawezi ni wengi la Tabulele. Kwa hiyo tukienda kujaa tena Jumamosi, tutakuwa tunawaambia wachezaji wetu tunachokihitaji leo ni ushindi mzuri, ushindi ambao tunaweza kuzungumza kutoka Jumapili mpaka Jumapili inayofuata. Sio ushindi unazungumza Jumapili tu, Jumatatu tumesahau. Si mmeona Novemba 5 tunazungumza mpaka leo. Yaani ushindi wa Novemba 5 tunaozungumza mpaka leo. Na moja katika mambo ambayo Wanambagala mtanisamee, bango walikuja huko. Bango huko walikufika. Lakini tutajitahidi tupate bango la kimataifa. Kwa sababu hili jambo tulilifanya na sisi Yanga kawaida yetu tukifanya jambo ukiumia tunaongeza mara mbili yake. Tumeweka mabango wameumia, sasa tutakwenda kwenye level ya kimataifa. Akikandwa mtu pale za kutosha, tunasimamisha bango ili akiondoka wapambe wake wabaki na ujumbe kwamba alikuja fulani ukaungana naye akachukua na yeye. Kwa hiyo niwaambie Wanambagala, insha Allah tukiweza kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa tukapata ushindi mnono, ahadi yangu kwenu, bango la kwanza mtachagua nyie, tulianzie za Kiemu, Kizuiani au tulipeleke huku mpaka Mbande, sababu kote kwetu huku hakuna wa kutuzuia huku, na mnaweza mkamua hata ule uwanja wa mbele tukaugeuza nao kwa bango, tukabango pale nje tukibao tukaweka pale. Kote kwetu Mbagala hakuna wa kutuzuia, kote huku ni Yanga huku. Kwa hiyo ahadi yangu ambayo nimeitoa kwenu, twendeni kwa wingi Benjamin Mkapa, twendeni tukaujaze ule uwanja mapema kabisa, twendeni tukaishangilie timu yetu. Insha Allah tukishinda, kile kinachowaumiza zaidi tutakileta Mbagala hapa, tutasimamisha bango moja hapa la kimataifa, wao wataliona, watawasimulia na mashosti zao, mlivyoondoka Yanga wameweka bango. Hiyo ndio staili yetu. Mtu akiumia mkele zaidi, sio maana yake bwana. Kama inawauma sisi tunaongeza dawa. Kwa hiyo safari hii wana Mbagala mtakuwa wa kwanza kushuhudia bango la kimataifa likisimama hapa. Ratiba yetu kidogo imebana, kutoka hapa tutakuwa na maeneo mengine tunatembelea. Kwa hiyo kwanza niwapongeze sana kwa kuja kwa wingi hapa. Ratiba yetu ilipangwa toka asubuhi, lakini mmekuwa wavumilivu, mmetusubiri kwa masaa mengi mkiwa na burudani, na hiyo ndiyo mwana Yanga.
It's not a game, it's a rich thing.